Apumzike kwa amani. Mwenyezi Mungu ampe raha ya milele, alazwe pema peponi. Raha ya milele umpe Bwana na nuru ya milele umwangazie. Hayo ni baadhi ya maneno yaliyotamkwa na kuandikwa sana kufuatia kifo kizito hiki kilichotokea. Kwa sauti kubwa kabisa tunaweza kusema hili ni pigo kwa waumini wa Kikristo nchini kwa kuondokewa na aliyekuwa kiongozi wao wa kiimani, mwalimu kwenye mafundisho sahihi ya dini na muongoza njia ya mwisho mwema kwa wale wanaoamini katika Ukristo. Kifo chake kimeaminika pia kuigusa serikali, kwani aliyetangulia mbele za haki alikuwa kiongozi mkubwa wa kiimani na mchungaji wa waumini wa dhehebu lake, ambapo pia ni Watanzania wanaoongozwa na serikali kwa upande mwingine. Taarifa isiyo nzuri iliyotufikia ni kwamba aliyekuwa askofu wa Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Dr. Martin Shao amefariki dunia. Askofu Shao amefariki baada ya kuugua kwa muda mrefu. Katibu mkuu wa dayosisi hiyo Mhandisi Zebadia Moshi kupitia taarifa yake aliyoitoa imeeleza kuwa Askofu Dr. Shao amefariki dunia akiwa katika hospitali ya rufani ya kanda ya Kaskazini KCMC alikokuwa akipatiwa matibabu. Dr. Martin Shao alikuwa askofu wa awamu ya tatu wa dayosisi hiyo ya Kaskazini tangu mwaka 2004 alipochaguliwa kumrithi mtangulizi wake Askofu Dr. Erasto Kweka. Alitunikiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa PhD na chuo kikuu cha Midland Lutheran College of Nebraska USA kutokana na uongozi wake uliotukuka na utumishi wa muda mrefu katika huduma za dini. Askofu mstaafu Shao amefariki dunia Agosti 25, 2025. MSETO Media tunatoa pole kwa kanisa la KKKT, familia ya askofu, waumini, ndugu, jamaa na marafiki. Nawe mtazamaji wangu unaweza kuandika pole zako hapo chini, kwani Watanzania sote ni wamoja. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.